Hali gani mwana michezo mwenzangu, moja kwa moja tuelekee jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni Juni 22, tukiwa tunaenda kushuhudia mtanange wa kukata na shoka Yanga Afrika dhidi ya Polisi Tanzania. Mechi hii inayokujia live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya hivi sasa ni kusubscribe kwenye chaneli yako pendwa ili kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mechi hii ambayo inasadikika kuwa ni mechi ya kukata na shoka, huku wababe wakitamani kuendeleza ubabe wao ambao ni Yanga Afrika wakiwa bado wanaendelea kuiongoza ligi mpaka hivi sasa, lakini pia wengi wakisema Yanga tayari mpaka hivi sasa akiwa anahesabika kama bingwa wa ligi kuu wa msimu 2021 2022 kutokana na michezo iliyobaki ni michache, lakini pia na pointi alizonazo. Lakini pia nikupe taarifa kwamba mpaka hivi sasa Fiston Mayele ndio anaongoza kuwa na magoli mengi, lakini pia akifuatiwa na George Mpole. Hayo yote yanapelekea kuifanya Yanga kuwa na wakati mzuri katika ligi kuu ya NBC Premium League kwa upande wa Yanga Africa. Polisi Tanzania pia ni kikosi kizuri. Sasa kabla ya yote, tukiwa tunaenda kushuhudia dakika 45 za kwanza, lakini pia na dakika 45 cha kipindi cha pili, nikuletee tu matangazo, lakini historia ndogo, lakini pia nitakuletea story mbili tatu za makocha wa timu zote mbili, huku nikikuletea msimamo wa ligi kuu, nikwambie ni nani anaongoza na ni nani anashika mkia mpaka hivi sasa, lakini pia nitakusomea vile vikosi vyote, ni nani anaanza na ni nani anakaa bench. Moja kwa moja nikikutana na kocha Nasri Nabi, kocha mkuu wa Yanga Africa, alikuwa na haya ya kusema kwamba anategemea kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzuri, kwani anakutana na kikosi ambacho kiko imara na wamejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wanafanya vyema. Lakini kwa upande wa kocha anasema kwamba kikosi cha Yanga Africa kimekuwa na wakati mzuri na kikosi bora kwa msimu huu, kwa mechi yoyote ile ambayo watakutana na timu yoyote ile. Anachokifanya ni kwamba anahakikisha vijana wake wanafanya mazoezi ya kutosha, lakini pia wanapata muda mzuri wa kupumzika huku wakimwomba Mungu kabla ya kuingia uwanjani. Hayo ndio mafanikio ya kocha Nasri Nabi kwa msimu huu wa 2022. Lakini pia Nabi amesema kwamba anaenda kukutana na Polisi Tanzania ambacho ni kikosi kizuri kinachojua kucheza, hivyo amejipanga vizuri na vijana wake wamefanya mazoezi ya kutosha, hivyo anapoingia kwenye dakika 45 za mwanzo anategemea kuona magoli mengi sana kutoka kwa washambuliaji wake, kwani ameshawapa mbinu za kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi ya leo. Lakini pia Yanga ndio timu ambayo haijafungwa katika mashindano mpaka hivi sasa. Tumetoa draw, lakini pia hatujawahi kukosa mechi hata moja, hivyo pia inatupa wakati mzuri. Na niwaambie tu watu kwamba mpaka hivi sasa tunaongoza ligi Yanga Africa, lakini pia tuko na pointi nyingi kiasi kwamba kwa mechi zilizobaki hakuna atakayetufikia kwa mechi hizo chache zilizobaki. Hivyo ni dhahiri kwamba msimu huu tunaondoka na ushindi, tunachokisubiri tu ni kutangazwa. Hivyo tunaendeleza ubabe na kuhakikisha kwamba leo Polisi Tanzania analala na magoli mengi sana. Lakini kwa upande wa Nasri Nabi ameongeza kuwa amefurahi sana kutokana na ushirikiano wa wachezaji aliokuwa nao, lakini pia na mazoezi waliowafanya, hivyo wategemee mazuri pia mashabiki wa Yanga Afrika katika msimu unaokuja. Lakini tulimhoji mawili matatu kwamba tunasikia kwamba Fiston Mayele anaondoka Yanga, hiyo alikanusha na kusema kwamba sio kweli, Fiston bado ana muda na timu ya Yanga, lakini pia ni mchezaji mzuri ambaye bado Yanga Afrika wanamhitaji kwa kipindi kirefu sana, hivyo tuko naye kwa muda wote, watu watatetema sana. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kocha mkuu wa Yanga Afrika. Tukiwa tunaenda kwa kocha wa Polisi Tanzania, alikuwa na haya ya kusema. Vipi kocha kuhusu mchezo wa leo? Aliuliza na kujibiwa kwamba mchezo wa leo kocha anaamini kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, angali yuko ugenini, lakini hilo halihofii sana, kwani tayari wamefanya mazoezi na wamejipanga kuhakikisha kwamba wanamkabili Yanga Afrika, ingali kwamba Yanga Afrika anaongoza ligi mpaka Hivi sasa, lakini hiyo sio tishio kubwa kwamba tushindwe kuingia katika mchezo wa leo. Hapana, tumefanya mazoezi ya kutosha na vijana wamejipanga kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Ukiangalia kwa upande wa wachezaji wangu tumefanya mazoezi, hivyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu mchezo wa leo. Mazoezi yamefanyika ya kutosha na nimewapa vijana wangu mbinu, lakini pia benchi la ufundi limetoa ushirikiano mkubwa sana. Tunajua Yanga hajafungwa, hajawahi kupoteza mechi katika mashindano haya ya ligi kuu ya NBC, lakini asishangae leo akiwa anaelekea kuwa mshindi kupoteza mechi ya leo, kwani hakika tuna uchu wa kushinda, lakini pia washambuliaji wangu wana uchu wa magoli sana kwa upande na kwa asilimia kubwa sana. Hivyo hayo yalikuwa mazungumzo ya kocha wa Polisi Tanzania, lakini pia umemsikia kocha mkuu wa Yanga Africa Nasri Nabi. Sasa ninaona vikosi vyote vinaingia uwanjani, lakini pia viongozi wa uwanja tayari wameshaweka uwanja sawa, lakini pia marefari, refa namba 1 akiwa tayari ameshashikilia mpira kwa ajili ya kuanzisha dakika 45 za mwanzo. Lakini kabla hatujashuka uwanjani moja kwa moja, nikusomee tu vikosi ambavyo vinaenda kuingia uwanjani hivi leo, nikianza na line up, yani the first 11 ya Yanga Africa. Goalkeeper atakuwepo Didier Diarra, lakini pia atakuwepo Jumaa Shabani, lakini pia atakuwa na Kibwana Shomari, Dickson Job, Mwamnyeto, Yani Kibangala, Aucho Daktari, lakini pia atakuwa na Jesus Morocco, Ntibanzokiza, Faisal Salumu na Fiston Mayele. Hiyo ndo ile first 11 ya kikosi cha Yanga Africa. Lakini pia kwa upande wa substitution atakuwepo Sure Boy, atakuwepo Faridi, atakuwepo Makambo na Nkane. Sasa hiyo ndio first 11 ya kikosi cha Yanga Africa. Lakini kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, first 11 ni kama ifuatacho. Namba 1 ni Metacha Mlanda, namba 2 ni Deus Peter, namba 3 ni Yahaya Mbegu, namba 4 ni Hussein Bakare, namba 5 ni Mohamed Manga, lakini namba 6 ni Takiu Simba, namba 8 atakuwepo Darushi Saliboko, lakini namba 9 atakuwepo Deus Destin Cosmas, namba 10 ni Tariq Seifu, 11 Vitalis Mayanga, 12 na goalkeeper atakuwepo Kasim Shabani. Lakini kwa upande wa substitution ni Kelvin Alfred, Shaban Stabulu, lakini na Juma Ramadhani, Rajab Athmani, Salum Ali, Laurent Alfredi, Valence Kiago, Abbas Athman na Saidi Zai. Hiyo ndio first 11 ya kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kinashuka dimbani kwenda kuumana na Yanga Africa. Sasa kabla ya yote ni kusomea pia kwa haraka haraka zaidi ule msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League mpaka hivi sasa, ujue ni nani bado anaendelea kushikilia kilele. Kama kawaida, Yanga Africa akiwa na pointi zake 67 akiwa nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Simba Sport Club pointi 57. Nafasi ya tatu ni Geita Gold akiwa na pointi zake 42. Nafasi ya nne ni Azam FC akiwa na pointi zake 40. Nafasi ya tano Namungo FC akiwa na pointi 37. Nafasi ya sita ni Polisi Tanzania ambaye anashuka dimbani leo dhidi ya Yanga Africa kwa pointi 36, lakini pia Mbeya City FC akiwa na pointi 35. Namba 8 ni Kagera Sugar akiwa na pointi 35. Coastal Union namba 9 akiwa na pointi 34. Nafasi ya 10 akishika KMC FC akiwa na pointi 32, lakini namba 11 Dodoma Jiji akiwa na pointi 32, huku Mtibwa Sugar akiwa katika nafasi ya 12 kwa pointi zake 31. Ruvu Shooting nafasi ya 13 kwa pointi 24, lakini 28, lakini pia Tanzania Prison point 26 nafasi ya 14. Nafasi ya 15 akiwa anashika Biashara United kwa pointi 25. Nafasi ya 16 ni Mbeya Kwanza akiwa anashika na pointi zake 24. Basi moja kwa moja tuelekee uwanjani, twende tukakishuhudia kabumbu na mechi nzuri sana, huku watazamaji wengi wakiwa wanatamani kujua ni nani anaibuka kidedea katika mechi ya leo. Lakini ni kualike tu kwa wale ambao mko karibu na Dar es Salaam, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Polisi Tanzania, tusogee uwanjani kwa wingi. Lakini pia kwa yule yuko nyumbani, moja kwa moja utapata nafasi ya kufuatilia mechi.